Soma zisomeke, usisome kutaka certificate na kudanganyana, wala usisome masomo ya kutegemea syllabus iliyopangwa pale mahali. Na hii ni muhimu sana. Mtu alikwenda university awe amesoma dini au amesoma secular, akamaliza na masters na PhD. Kwa wale waliopita katika masomo kama haya wanaelewa sana ya kuwa kule sio unasomeshwa ilmu kamili, kule unasoma ni syllabus, ni vitu maalum. Ukivisoma hivi wewe unastahiki certificate ya secondary, ukisoma hivi unastahiki kupawa certificate ya degree, ukisoma hivi unastahiki kupata certificate ya master, ukisoma hiki na kile umestahiki wewe kuwa na PhD au kufanya research yako kwa namna maalum. Pale huwa hakuna asmaa kullaha. Huwa yule mtu hata kama amekuja na cheti chake cha PhD huwa bado huyo amechukua certificate, bado mengi hayajui. Ndio utaona ilmu za zamani ni tofauti na ilmu za sasa. Ilmu za zamani wasomeshwa kitabu mwanzo mpaka mwisho, ndio hiyo asmaa kullaha. Unapata kujua kila mlango, kila jambo. Unapotoka unakuwa wewe umekusanya mkusanyiko mkubwa ulioko ndani ya bongo lako. Ndio hapo sasa siku hizi unakuwa na taabu ukienda kwa daktari ambaye kwamba amesoma moyo tu, kisha akawa yeye amesomea mambo ya valves peke yake, kisha akakutibu kukutibu valves, mwida ishakutia ugonjwa wa figo, kwa sababu zile dawa labda za react namna fulani na figo, au za react namna fulani na moyo na maini, au za react namna fulani na bongo, ankutoa huku ankupeleka kule. Kwa nini hakuna asmaa kullaha? Ndio utapata madaktari mahudari ni wale ambao kwamba hata wakiwa wameshachukua PhD zao bado wanachukua courses. Kila baada ya muda fulani anahudhuria seminars, anafungua internet, anaangalia kuna mambo magani mapya yanayohusiana na hii ilmu ambayo kwamba aliyoko nayo. Anashauriana na watu wenye uhusiano na ile mada aliyokuwa nayo. Ndio hata wale maprofesa wakubwa wenye ikhlas katika kazi zao, mtu anapofika kwenye research ya kuchukua certificate ya PhD huwa hakubali afanye research kwa kile kimoja. Wajua, ukiambiwa mtu amekuwa doktor kwenye fiqhi, sio ni doktor wa fiqhi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huwa ni doktor labda kwenye mlango wa tahara, mlango wa katika faslu ya udhu, katika nawaqidhul udhu peke yake, yote yale mengine hayumo. Wale wa madrasa watakuonyesha leo. Huwa sio kila kitu. Ukiambiwa daktari, sio daktari ashabeba kila kitu, la, amekwenda kuchukua kitu kimoja tena kidogo sana, akaenda akakisomea hicho kitu kimoja kidogo, akakipanua kwa namna maalum ya kuifanyia research, akapatiwa certificate. Ukiambiwa huyu ni daktari wa moyo, usione ule moyo haujua nde ndani, la, huwa amesoma jambo fulani dogo ndani ya moyo, kwa sababu moyo ina mambo mengi ndani yake. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha kuwa wa'allama Adama al-asmaa kullaha, ni mtu aisome ilmu kikamilifu. Kwa hiyo twahimiza kuwa changamoto kubwa ya kwanza ni ilmu. Mabarobaro kwa hisani zenu, mnapokuwa mnasoma someni, tuache matezo, anasa tuziweke kando, tushikeni vitabu, tusipotezee afya za wazee wetu wanapotusimamia, tusipoteze mali ya serikali vile vile ikiwa kuna misaada ya kulipa watu fees zao, tusipoteze nguvu za vyama zinazokwenda mbio kuhakikisha watoto wanasoma. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika mali ya serikali, mali ya vyama, mali ya wazee wetu, mali ya watu kwa kheri, ili tutoe barobaro amesoma zikasomeka, tuwe tuna fakhri ya barobaro kama yule katika ilmu yake.